Yes, moja kati ya mambo yanayo trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni swala la Diamond Platnumz aka Chibu Dangote kumhofia au kumwogopa Harmonize, na hii inatokana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz anaogopa kupoteza ile nafasi ya namba moja na kuchukuliwa na Harmonize. Inatokana na namna ambavyo Harmonize anapambana na anapush muziki wake, na Harmonize anazidi kufanya ngoma ambazo zinakubalika zaidi katika jamii, na hilo swala linamfanya Diamond Platnumz azidi kumwogopa Harmonize na azidi kuwa na hofu juu ya kupoteza namba moja, na Harmonize ataweza kuichukua hiyo namba moja kama Diamond atakuwa anafanya mambo ambayo ni yale yale kila siku. Diamond Platnumz habadiliki katika muziki, Diamond Platnumz anafanya muziki ule ule. Of course Harmonize ameweza kufanya muziki ya aina tofauti tofauti ambayo inagusa maisha ya watu, na Harmonize ameweza kuuteka umma wa mashabiki kutokana na namna ambavyo yeye mwenyewe anatunga nyimbo zake katika mashairi, katika melodies. Harmonize anaweza akateka mashabiki wengi zaidi na kumpindua Diamond na kuichukua hiyo nafasi ya kwanza. Harmonize ni aina ya wasanii ambao wanaweza wakaachia ngoma kila siku bila kuchoka na ngoma zote zikawa kali. Harmonize ni aina ya wasanii ambao hawaishiwi melodies, hawaishiwi nyimbo, hawaishiwi ideas. Harmonize ni aina ya wasanii ambao wako consistent, hawajawahi kulose na hawajawahi kulegalega au kusuasua katika kufanya kazi za kimuziki. Na hicho kitu ndo kinamfanya Diamond Platnumz asilale usiku na mchana. Harmonize anampa shida sana Diamond Platnumz kutokana na utendaji kazi wake. Harmonize hajawahi kuchoka, Harmonize hajawahi kukata tamaa, japo mengi yanasemwa juu ya Harmonize, lakini Harmonize hajawahi kutetereka. Harmonize yuko kwa ajili ya kutengeneza future yake na kwa ajili ya kuweka legacy katika muziki wa Bongo Flava. Of course Diamond Platnumz pia ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava wanaojitahidi katika kufanya muziki unaokubalika, lakini kwa sasa wapo watu wanaosema kwamba kwa sasa Diamond Platnumz hana jipya, Diamond Platnumz ameishiwa na Diamond Platnumz amekufa kimuziki, kwa sababu Diamond Platnumz hana tena jipya katika muziki wa Bongo Flava na hana ladha ya kuongeza katika muziki wa Bongo Flava. Wanasema kwamba Diamond Platnumz ndio ameishia pale alipoishia. Diamond Platnumz ataendelea kufanya haya haya anayofanya sasa hivi mpaka pale ambapo ataamua kuacha muziki, lakini tusitegemee kitu kipya kutoka kwa Diamond Platnumz au tusitegemee ladha mpya kutoka kwa Diamond Platnumz. Yale ambayo Diamond Platnumz amefanikiwa kuyafanya basi yabaki kuwa legacy yake, lakini Diamond Platnumz kwa upande wa kufanya kitu kipya katika muziki wa Bongo Flava hilo halipo. Wapo watu wanaosema hivyo, wala sio mimi. Of course Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wamefanikiwa kuweka heshima katika muziki wa Bongo Flava, lakini kwa sasa watu wanadai kwamba amechoka na ameshaanza kuchuja katika muziki wa Bongo Flava na ameshaanza kupoteza umaarufu, na kwa kiasi kikubwa umaarufu sasa unaenda kwa Harmonize, na kwa kiasi kikubwa Harmonize anaenda kuwa msanii namba moja katika muziki wa Bongo Flava, kwa sababu Harmonize yuko vizuri katika nyanja zote, na ubora wa Harmonize ndio kitu kinamfanya Harmonize aendelee kukubalika katika muziki wa Bongo Flava na Harmonize aweze kuchukua namba moja katika nafasi ambazo wasanii wengine walikuwa wakichukua katika muziki wa Bongo Flava. Harmonize ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao ni wako vizuri katika uandishi, wako vizuri katika kubuni ideas na melodies, na hicho kitu ndio kinamfanya Harmonize aweze kukubalika na mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava, na ile tabia yake ya kuweza kuachia wimbo siku hadi siku, kila siku anaweza akaachia wimbo ambao ni bora kuliko ule alioachia jana. So hicho kitu kinamfanya Harmonize aweze kuwa consistent na aweze kuzungumzwa muda wote na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava na aweze kuwa katika midomo ya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava katika nyakati zote. Na Harmonize kwa hiyo hapo ameweza kuwin na ameweza kuwafanya mashabiki waweze kuwa na utaratibu wa kusikiliza nyimbo zake muda wote na utaratibu wa kuangalia kile ambacho amekitoa kipya muda wote. Of course nikutakie wakati mwema kwa bado huja subscribe channel yetu ya Bongo News, bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, Kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuweka taarifa mpya. Nikuhakikishie kwamba taarifa tunazokupatia ni taarifa ambazo ni za kweli, so kuwa na amani. Bongo News, the best media.